Ikiwa ni Jumatano tulivu kabisa, huhali gani msikilizaji ama mtazamaji wa Uni Online TV? Na leo ni Uni Sports. Ni usiku wa Ulaya tunasema, wale wakali wa Ulaya, mababe wa Ulaya wanaenda kukimenya usiku wa leo mida ya saa 5 usiku. Ni wakati ambapo utakutana na mechi kali ya Paris Saint-Germain watakipiga na Manchester United, wakati FC Porto watamenyana na Roma. Lakini pia kuna matokeo ya jana, mechi za jana usiku wa Jumanne, wakati Borussia Dortmund alivyomenyana na Tottenham Hotspur, wakati Harry Kane akiwanyanyua kifua mbele wa mashabiki wa Tottenham Hotspur baada ya kunyenyuka na ushindi wa bao 1-0, wakiondoka na aggregate ya goli 4-0, na maana Dortmund akaachwa kwao pale pale. Tottenham amefuzu katika hatua ya kuelekea robo finali, wakati Real Madrid na Ajax wakiandika historia mpya katika ligi ya mabingwa baada ya kumfunga goli 4-1 wakati wakiondoka na aggregate ya goli 3-5. Wakati huo huo tukizungumza mengi sana, niko na wachambuzi wangu hapa studio. Nipo na Captain Nyongo. Inakuwaje boss?
Safi, vipi babu?
Ni bwana mzuka sana, mishe vipi?
Kama kawaida babu.
Na nipo na wageni wengine hapa studio, tutajitambulisha baadaye. Tutapiga nao story kadha wa kadha kuzungumzia mechi za leo ambazo zinaenda kupigwa pale katika viwanja tofauti tofauti, tukianza na Parc des Princes. Captain Nyongo, kuelekea mechi za leo usiku, Manchester United anamenyana na Paris Saint-Germain. Unazungumziaje mchezo huo?
Kwa kweli mtanange wa leo ni mtanange mgumu kweli kweli. Ni mtanange mgumu kwa upande wa Manchester United na ni mtanange mgumu vile vile kwa upande wa PSG kwa sababu wanaingia kwenye mechi hii wakiwa na ni watu ambao mechi ya kwanza walishinda goli 2-0, lakini wanaingia kwa tahadhari kubwa sana. Maana Manchester United wanaonekana ni wale wazee wa comeback. Wanasema wale wazee watu wa kurudi tena, wa kugusa, wazee wa kugusa na kurudi ni kambani.
Wazee wa kugusa tu.
Kwa hiyo PSG wanaingia kwa tahadhari kubwa, lakini mwisho wa siku Manchester United wanaingia kwa tahadhari kubwa zaidi baada ya mechi ya kwanza kufungwa goli 2-0 pale Old Trafford. Kwa hiyo mwisho wa siku Manchester United wanaingia katika hali ngumu kidogo, kwa sababu mechi ya kwanza walipoteza wakiwa nyumbani.
Na Manchester United wanaamini kutokana na performance nzuri walionyesha katika mechi zao 4 zilizopita, Ole Gunnar Solskjaer ameamini kwamba wanaenda kufanya mapinduzi ama mageuzi katika uwanja wa Parc des Princes pale. Unalizungumziaje hili swala?
Ni mwalimu anazungumza kwa sababu kashawaona wachezaji wake, kawaandaa vipi, lakini kiuhalisia ukizungumzia Manchester United, unazungumzia muunganiko wa wachezaji tofauti tofauti. Ukiona Manchester United leo wanaenda kuwakosa wachezaji muhimu sana kwenye mechi ya leo. Kiungo Paul Pogba anakosa mechi ya leo kutokana na kadi nyekundu aliyoipata katika mechi ya kwanza. Ni jambo ambalo linaweka Manchester United katika hali ngumu. Ukiangalia wanawakosa viungo wengine, viungo hodari kama Nemanja Matic, tunajua umuhimu wake. Ander Herrera anakosekana kwenye kikosi cha leo kutokana na majeruhi, atakosekana Antonio Martial, atakosekana Jesse Lingard, vile vile atakosekana mchezaji kama Juan Mata kwa sababu naye yupo majeruhi, atakosekana mchezaji kama Alex Sanchez.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku Manchester United inaonekana wale wachezaji muhimu wote, wachezaji tegemeo hawapo katika kile kikosi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta PSG wanaenda kupambana na wachezaji ambao ni wageni katika sehemu ile ya kiungo kama Andreas Pereira, huyu anaenda kupangwa katika ile eneo la kiungo, anaenda kupangwa mtu kama Fred ambaye performance yake kwa wakati huu Manchester United haijawa kuridhisha. Kwa hiyo Manchester United wanakuwa katika hali ngumu kidogo ukiangalia kwamba wanakosa wachezaji hao muhimu.
Yeah. Naam, kuelekea ni asilimia kama 80 vya kikosi cha Manchester United, kikosi cha kwanza, asilimia kama 80 ya wachezaji hawamo mle ndani. Je, unaona ni wakati gani ambao atakuwa nao Ole Gunnar Solskjaer kuweza kukumbana na ile changamoto ambayo atakutana kutoka wachezaji wa PSG?
Ni kweli ana wakati mgumu, anaenda kukutana na wachezaji ambao kweli ni wa kiwango cha hali ya juu. Ukiangalia na mchezaji tegemeo kama Edinson Cavani amerudi kwenye kikosi baada ya kukosekana kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo inatakiwa waandae wachezaji wake kisaikolojia, awafanye kwamba waende wakacheze, waamini kwamba wao ni Manchester, ni timu kubwa.
Ndio.
Lakini kiuhalisia ukirudi kwamba unaenda kupambana na watu kama vile unaenda kupambana na watu kama wakina Daniel Alves, unaenda kupambana na mtu kama Angel Di Maria, unaenda kupambana na mchezaji ambaye mechi iliyopita aling'aa sana, Marco Verratti. Marco Verratti aling'aa sana kwenye mechi iliyopita. Wanaenda kupambana na mtu kama Kylian Kimpembe. Kimpembe beki huyu alicheza vizuri sana mechi iliyopita. Wanaenda kupambana na mchezaji kama Thiago Silva, wanaenda kupambana na mchezaji kama Mbappe.
Yeah, sure.
Mbappe unaona kiwango chake so kidogo msimu huu. Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji wa Manchester United wanatakiwa waende wakacheze kwamba wajue kwamba wanakutana na hali ngumu kweli kweli.
Na tupo na mashabiki hapa, sijajua ni mashabiki wa timu gani, kwa sababu wao wamefika studio na wanahitaji kuzungumza na nyinyi wasikilizaji na watazamaji wa Uni Online TV, wale wafuatiliaji wote. Naomba mjitambulishe, sogeni karibu hapa ya mic, mjitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi, lakini pia ni shabiki wa timu gani? Tuanze naye.
Oh, naitwa Official Kenny, natokea kwa Ziali, ni shabiki wa Manchester United.
Utabiri wako kuelekea mchezo wa leo?
Ya, mimi ni shabiki wa Manchester United lakini nampa PSG kwa sababu Manchester anakosa wachezaji muhimu. Ukimtoa hapa Pogba yupo, Matic yupo, Herrera yupo.
Yeah. Ndio.
Hawa ndio viungo muhimu sana pale katikati.
Na unaitwa nani mzee?
Ya, ni MC Douglas TZ hapa nipo.
Yes.
Katika mechi ya leo, kwa mimi mtazamo wangu na kwa ushabiki wangu wa mpira wa miguu, naona Manchester anapoteza mechi hii kwa sababu kuna vigezo vingi vinamweka nje.
ya ushindi.
Na wengi sana wanatabiri kwamba Manchester United anaenda kupoteza mchezo wa leo. Captain Nyongo, kutokana na PSG wanaenda kuwatumia wachezaji kama Kylian Mbappe, Cavani, lakini pia watamkosa Neymar. Unaonaje mfumo wao, muunganiko wao pale mbele kwa ajili ya kuisumbua safu ya ulinzi ya Manchester United?
Ukiwatazama PSG kwa kweli mfumo wao pale mbele hautobadilika sana, labda aongezeke mtu kama Edinson Cavani. Kwenye mechi iliyopita Edinson Cavani alikosekana, lakini ukiangalia ule mfumo uliochezwa pale mbele, alisimama Mbappe, alisimama Draxler pale, akasimama na mtu kama Angel Di Maria. Ukiangalia hao watu walikuwa mwiba mchungu kweli kweli kwa Manchester United. Kwa hiyo leo wataenda kuongezeka, niseme ataongezeka mtu kama Edinson Cavani pale ambaye ni chaguo la kwanza mshambuliaji wao namba 9. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani Manchester na kikosi chao hakiwezi kubadilika sana kutoka kwenye kile kikosi cha mwanzo ambacho kilicheza.
Tugusie kidogo mechi ya FC Porto na Roma ambapo Roma alishinda goli 2-1 pale akiwa nyumbani, na leo hii anaenda nyumbani kwa FC Porto. Unadhani FC Porto anaweza kageuza matokeo?
Mimi moja kwa moja na imani na FC Porto kwa sababu kikosi chao kwanza kipo vizuri, hakuna majeruhi kwenye kikosi chao na wana goal advantage, wana home, wana goal advantage walilopata kule mjini Italy kule Roma. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kwa namna moja ama nyingine na watazama hawa Porto kama kwa namna moja ama nyingine, maana wapo wachezaji wazoefu. Yupo Iker Casillas kama mlinda mlango, wapo kama Alex Telles mule, yupo Felipe, yupo Pepe.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao ni wazoefu, wapo nyumbani wanacheza kwa kujiamini, wakiwa na support moja kubwa ya mashabiki wao. Naamini wanaweza wakapata matokeo wakaweza kusonga mbele mbele ya AC Roma.
Nijaribu kuzungumza na wageni wetu waliofika leo studio, labda mechi ya FC Porto na Roma. Utabiri wako kuelekea mechi ya FC Porto na Roma ni upi labda? Nianze nawe.
Oh, mimi naizungumzia FC Porto leo anaweza kavuka.
FC Porto anapita.
Yeah, atapita.
Na wewe unatabiri nani anaweza akapita leo kati ya FC Porto na Roma?
Kwa mtazamo wangu mimi naona wa nyumbani anakufa.
FC Porto anakufa.
FC Porto anakufa na pingana na Captain Nyongo kwa sababu tukiangalia takwimu za Real Madrid na za Porto hazina tofauti, ila Madrid haliaibika. Sidhani kama Roma atakubali kwamba kupata ile adhabu iliyomkuta Real Madrid.
Au vipi?
Kwa hiyo Roma anashinda.
Roma anashinda. Captain Nyongo, naomba utajie vikosi ambavyo vinatajwa kuweza kutumika leo usiku kuelekea mechi ya Manchester United na Paris Saint-Germain, lakini pia FC Porto na Roma. Tutajie vikosi.
Kwa kwanza haraka haraka nikianza na timu hii ya PSG. PSG golini atasimama kama kawaida Gigi Buffon, atakuwepo pale Kimpembe, atakuwepo akisaidiana na Thiago Silva.
Yeah.
Thiago Silva akiwa anasaidiana na mchezaji kama Marquinhos. Marquinhos naye atakuwepo kwenye kikosi.
Marquinhos.
Vile vile ukitazama eneo la katikati atasimama Marco Verratti, atakuwepo Angel Di Maria, atakuwepo Dani Alves, huyu amekuwa akitumika kama kiungo. Vile vile atakuwepo Juan Draxler, atakuwepo Kylian Mbappe.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku kikosi hakina utofauti mkubwa sana na kile kikosi cha kwanza. Yawezekana igizo jipya labda mwalimu akaamua ampandikize hapo Edinson Cavani. Kwa upande wa Manchester United kikosi chao ndio kina mabadiliko mengi kwa sababu kuna majeruhi wengi wapo nje.
Kabisa.
Atasimama golini kama kawaida yake, atasimama David De Gea, atakuwepo Victor Nilsson, ingizo jipya huyo, atakuwepo Chris Smalling, Ashley Young, Luke Shaw, Andreas Pereira, Freddy, Diogo Dalot, atasimama Scott McTominay, atakuwepo Romelu Lukaku na Marcus Rashford. Hao ndio wachezaji ambao wanaweza wakaanza kikosi cha leo cha Manchester United.
Na kikosi cha FC Porto na Roma labda unaweza ukagusia gusia kwa mbali kidogo.
Kwenye upande wa FC Porto na Roma, ukija ukitazama kwenye upande wa FC Porto nikitazama hapa kwenye utabiri wa mechi za leo, anaweza akawepo golini, akawepo Iker Casillas. Iker Casillas atakuwepo. Ukiangalia atakuwepo mchezaji mwingine, atakuwepo Pepe. Pepe atakuwepo katika eneo hili la beki la ulinzi hapa.
La ulinzi.
Ukiangalia eneo la kiungo atakuwepo Felipe, atakuwepo Alex Telles, atakuwepo Eder Militao, atakuwepo kiungo huyo Oliver Torres, atakuwepo Hector Herrera, atakuwepo Danilo Pereira, atakuwepo Yacine Brahimi, atakuwepo Musa Marega na Jesus Corona.
Militao.
Kwa upande wa Roma kikosi chao kama kawaida yupo Robin Olsen ni goalkeeper huyo, atakuwepo Alexander Kolarov, wengi tunamfahamu kacheza pale Manchester City mkongwe, atakuwepo Ivan Marcano, atakuwepo Alexander Florenzo, atakuwepo Constantinos, atakuwepo Bryan Cristante, atakuwepo Lorenzo Pellegrini, Daniel De Rossi mkongwe huyo atakuwepo.
Na wa Roma. Yeah. Kolarov, mkongwe huyo, mkongwe.
Safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Edin Dzeko, atakuwepo Nicolas Zaniolo na Stefan El Shaarawy.
Wageni wetu leo studio wametupa utabiri wao. Naomba nipate utabiri kutoka kwa Captain Nyongo. Tukianza na mchezo wa Paris Saint-Germain na Manchester United. Utabiri wako ukoje hapo?
Utabiri wangu moja kwa moja nampa PSG nafasi ya kuendelea mbele, natoa asilimia 70 kwa 30.
FC Porto na Roma.
FC Porto na Roma nampa nafasi mtu aliyepo nyumbani, nampa Porto nafasi ya kuendelea mbele, aweze akakubali akafungwa nyumbani kwake.
Bwana, mimi ukiniambia nitabiri hapo nitakwambia mimi nitanao uso mida saa 5 nitaenda kuangalia mechi, atakayeshinda na ashinde tu vipi? Hii hapa ni Uni Sports, tupo live moja kwa moja kutoka hapa studio za Uni Online TV, lakini pia tunapatikana kwenye Play Store kwa watumiaji wa Android, andika pale Uni Online TV uweze kupakua ile app na pia ujisajili Pale uweze kushow love na support yako kubwa sana.
Yeah.
Lakini pia Instagram tunatumia Uni Online TV. Usahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, andika Uni Online TV, lakini pia natumia Chance TZ Day kwenye Instagram. Captain Nyongo kwenye Instagram.
Kwenye Instagram napatikana kwa jina la Captain Nyongo vile vile, ukinisearch pale utanipata Captain Nyongo, nifuatilie pale, mwisho siku upate habari nzuri za michezo.
Au vipi? Kaki Somi ni Uni Sports ya Uni Online TV na Chance TZ Day.